Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kushirikiana na taasisi ya Global Water Partnership Tanzania imeandaa kongamano la kisayansi litakalofanyika tarehe 14 hadi 15 Septemba mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kuunganisha juhudi za utekelezaji wa mpango mkuu wa uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar. Na kongamano hilo litafunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo yamesemwa leo Septemba 12 na Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaib Hassan katika kikao alichozungumza na waandishi wa habari kilichofanyika ofisini kwake.
Tumeandaa kongamano la kisayansi ambalo litafanyika tarehe 14 hadi tarehe 15 Septemba 2022 saa 2 kamili za asubuhi katika hoteli ya Golden Tulip Zanzibar Airport pale. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kongamano hilo ni sehemu ya kuunganisha juhudi za utekelezaji wa mpango mkuu wa uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar.
Pia amesema litahudhuriwa na washiriki zaidi ya 200 kutoka ndani na nje ya nchi, kwani kwa sasa wizara inatekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya kimaendeleo na kimageuzi katika sekta ya maji ili kwenda sambamba na ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25.
Kwa sasa wizara inatekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya kuendeleza mageuzi katika sekta ya maji ili kwenda sambamba na ahadi pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Kupitia kampeni zake, wakati akinadi sera zake, aliwaahidi wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba kuwa wataondokana na shida ya maji. Hivyo, kupitia kongamano hili ni moja kati ya njia za kuainisha changamoto za kiujumla katika sekta ya maji pamoja na kubainisha njia stahiki za kuondosha changamoto hizo na hatimaye kusaidia katika kuondoa kero ya maji Zanzibar. Kongamano hilo ni la siku mbili lenye kauli mbiu usimamizi endelevu wa rasilimali maji chini ya ardhi katika mabadiliko ya tabia nchi. Lengo kuu la kongamano katika juhudi za kuwaondolea wananchi kero ya maji. Hivyo, wizara imeanza kutekeleza mpango mkuu wa maji ambao tunauita Zanzibar Water Investment Program. Ndugu waandishi wa habari, zaidi ya washiriki 200 kutoka ndani na nje ya nchi watashiriki katika kongamano hilo, wakiwemo watafiti, watunga sera na watendaji mbalimbali. Aidha, wizara kwa kushirikiana na wadau niliowataja hapo awali wameandaa zawadi kwa watafiti wadogo wa kisayansi ambao mapendekezo ya tafiti zao yatapitishwa baada ya kujadiliwa na wataalamu.
Mtazamaji, kupitia kongamano hili, watumishi wa Wizara ya Maji wataweza kujifunza na kujiongezea taaluma katika utekelezaji wa mikakati katika sekta ya maji. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.